Fanya tathmini ya afua na kuweka mikakati ya kutatua changamoto ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo. Tunakuja kuweka mfumo, kwanza kuisha mifumo iliyopo ya kupambana na ukatili na ukeketaji, lakini la pili kuhakikisha kila mmoja wetu anawajibika kwenye eneo lake. Vyombo vyetu vya upelelezi, uchunguzi, ukamataji ambavyo mwanzoni na mpaka sasa sisi serikali tumekuwa watuhumiwa namba moja wa kulea ukeketaji na hususan Tarime. Taarifa ninazo, kuna baadhi ya askari si waaminifu, wanachukua rushwa, na kunapotokea taarifa zimetoka kwa raia wema kwamba kuna ukeketaji unaendelea mahali, tukatuma RPC akatuma maaskari wengine, wengine wanapeleka taarifa, mnakuja kukamatwa. Hatuwezi kuwa na watumishi ambao si waadilifu kiasi hiki. Hatuwezi kuwa na askari au mtumishi yote au mama kiongozi yote wa serikali, kiongozi yote wa kisiasa au mwananchi yoyote anaye saliti au kuhujumu juhudi za serikali ya awamu ya sita kuwalinda watoto na wanawake dhidi ya ukatili wa masuala ya ukeketaji. Yoyote atakayebainika baada ya kongamano hili, tutakushughulikia kikamilifu pasipo kujali cheo wala nafasi yako ndani ya jamii. Vya ukatili hapa nchini ikiwemo masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo kama tulikuwa tukifanya, sasa tuna wizara yetu, juhudi zinaenda kuongezeka kutimiza azima na nia ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunamtetea, tunamlinda, kumjali na kumwendeleza mtoto wa kike na mwanamke pamoja na makundi mengine. Sasa ili twende huko, ni sharti tushirikiane kikamilifu sote, kuanzia taifa mpaka vitongoji, kata, vijiji na maeneo yote ya kiutawala. Ni lazima tushirikiane kama tulivyo kwenye ukumbi huu. Waandishi wa habari kupitia vyombo mbalimbali vya habari waendelee kuelimisha umma juu ya madhara na madhira yote yanayosababishwa na vitendo vya ukeketaji pamoja na vitendo vyote vya kikatili.
Kwa vile ukeketaji unadhuru mwili, maisha na mustakabali wa wasichana, kuna haja ya haraka kuharakisha uwekezaji ili kukomesha mila hiyo kandamizi dhidi ya wanawake na wasichana, kuongeza programu za uwezeshaji kwa wanawake na wasichana na huduma za kutosha za mwitikio kwa walioathirika na walio katika hatari ya kukeketwa, kama vile kuimarisha ushirikiano na kuhamasisha washirika zaidi dhidi ya ukeketaji, ikiwa ni pamoja na wanaume na wavulana, vikundi vya wanawake, viongozi wa jamii na ngariba wa zamani, na kuendelea kutekeleza sheria, mipango na mikakati ya kitaifa ya kukabiliana na tabia hiyo.
Kwa hiyo tuwekeze pia katika kutokomeza huo ukeketaji katika hilo eneo la mila na desturi. Tuendelee kufanya jitihada zote ili ukeketaji usiwepo katika mkoa wetu wa Mara. Tuwekeze katika kubadili mitazamo na fikra ambazo ni hasi kwa watu wetu wa mkoa wa Mara. Tuendelee kutoa elimu bila kuchoka, tuendelee kuondoa ile mitazamo hasi. Kuna mila ambazo zinaleta madhara kwa watoto wetu kama ikiwemo ukeketaji.